Hatutaki tukwame, yaani bill of quantity ulioiandaa ya mwisho mwezi wa kwanza tunataka ifikie hapo, na ingependeza mmalize kabla ya muda. Ina ladha sana, kwa sababu kila kitu mnacho, hakuna haja ya kukwama.
Zaidi ya wakazi 67,000 kutoka wilaya ya Magu mkoani Mwanza wanatarajia kunufaika na mradi wa maji bomba mapema mwaka huu 2023 katika miradi mitatu inayoendelea kutekelezwa katika jimbo la Magu. Miradi hiyo ni ya Bugando Chabula, Nyang'hanga Iseni na Sagani Mwatelesha. Jumla ya vijiji 12 vitanufaika na miradi hiyo. Mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kali akiwa amefuatana na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Bonaventure Destel Kiswaga wamefanya ziara kujionea maendeleo ya miradi inayotekelezwa, na huku wakandarasi pamoja na meneja wa RUWASA wilaya ya Magu Mhandisi Daudi Abalima wakihakikishia kwamba miradi hiyo inatarajiwa kukamilika mapema mwaka 2023. Mimi ni Dominic Bubeshi, afisa habari wa mbunge wa jimbo la Magu.
Kabla sijaendelea, naomba tu niseme kwamba wenye viti wa vijiji, madiwani na mbunge ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasemea wananchi kwenye sehemu mbalimbali za maamuzi serikalini kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Kazi hiyo tuliifanya sisi kama viongozi ngazi mbalimbali, kwa maana ya RUWASA wilaya, RUWASA mkoa, mkurugenzi wa RUWASA taifa na wizara yenyewe ya maji kwa maana ya katibu mkuu na waziri, baadaye kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo baada ya kumwambia, tulifanya mchakato yote ya kupitisha kwenye bajeti za bunge, lakini kimsingi anayetoa fedha ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingi. Kama ambavyo wamesema wenzangu, ni takriban miradi yote ambayo imekamilika inaendelea. Imekamilika na mingine inaendelea na mingine tutaanza hivi punde, ina jumla ya shilingi bilioni 45 kwa wilaya yetu ya Magu. Kwa maana ya miradi ya Sola Ubinza ambayo umekamilika kwa sasa na wameanza kutumia, lakini pia kwa maana ya Kahangala na umekamilika wameanza kutumia, kwa maana ya Igombe, Ngaya, Kabale ambako tumechimba visima virefu, tukaweka solar system, tukapandisha kwenye matenki, tukapeleka kwa wananchi. Kwa jumla ya miradi hii, faida kubwa ambayo wananchi wameipata kwanza ni kuhakikisha kwamba watapata maji safi na salama. Na kwa maji safi na salama maana yake kwamba afya zao zitaimarika mno kuliko ambavyo walivyokuwa wanapata maji ambayo kwa kweli hayakustahili wakati wote. Magonjwa mbalimbali ya milipuko pia yalikuwa yakijitokeza. Lakini kwa sasa tunayo imani kwamba hiyo ni faida kubwa kwamba hata afya pia magonjwa yatapungua. Lakini pia muda wa kwenda kufuata maji utapungua kwa sababu wananchi wa Magu walikuwa wanaamka saa 9 kwenda kutafuta maji. Kimsingi ule muda ulikuwa unapotea, muda wa kupumzika, muda wa kuzalisha kiuchumi nao unapotea. Kwa hiyo kwa kweli ndizo faida kubwa ambazo zitakuwa sasa zimejitokeza kwamba watu watatumia muda mchache, watu watazalisha, watu watapumzika. Kwa kweli miradi hii ya maji kwenye jimbo hili la Magu na wilaya hii ya Magu tunakwenda vizuri, ninaendelea vizuri, lakini hatuwezi kuwa kwamba tumemaliza kabisa matatizo. Kwenye tarafa hii, miradi yote hii tuliyoizungukia leo kama itakamilika, kila kijiji cha tarafa ya Itumbili kitakuwa kimepata maji bomba, kila kijiji. Na huko pia tuna, hata kama umeme umekatika, tuna visima virefu. Tuchimba vifupi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, tukaona tuchimbe virefu. Kwa hiyo umeme unapokatika wanakwenda kwa maji mbadala ambayo yanatoka kwenye kisima. Lakini tarafa hii tutakuwa tumekamilisha kabisa kila kijiji, hatutakuwa na malalamiko tena. Ndio maana ya kazi iendelee, ndio maana Rais alisema kazi iendelee. Lakini pia tarafa ya Ndagalu tumechimba visima vingi virefu, tumepandisha maji kwenye matenki na tumeanza watu tumewasambazia, lakini tunao mpango wa kudesign mwa RUWASA inataka kudesign mradi ambao utapeleka kwenye tarafa ya Ndagalu yenye vijiji 18 maji tuyatoe hapo Rumeji. Tutakapofikisha maji Rumeji, tuyatoe Rumeji tuyapeleke kule kwenye vijiji vyote. Kwa hiyo kama serikali tunaamini itatupatia fedha za kuweza kutekeleza miradi ile. Tukiukamisha ule tutakuwa tumeondokana kabisa na tatizo kwenye tarafa hiyo pia ya Ndagalu. Tarafa ya Kahangala, miradi ambayo tumeisaini juzi ikitekelezwa, ambayo nayo itatekelezwa kwa miezi 18, vijiji vyote 80% Vitakuwa vinapata maji ya bomba. Tutakuwa tumebakiza vijiji vitano tu kwenye tarafa hiyo. Tarafa ya Sanjo, mradi mkubwa ambao tunategemea utoke Butimba, mtaalamu mshauri yuko kazini kwa maana ya kuweka mji wa Kisesa, Bujola, Bukandwe, Bujashi, kata hizo zote zitapata maji ya bomba, maji safi na salama, na tenki litajengwa la lita milioni 5 kwa ajili ya kuhudumia maeneo hayo. Kwa hiyo mtaalamu mshauri tunaamini sasa hivi kazi yake anayoendelea nayo mpaka mwezi wa 4 kazi ya ujenzi itaanza. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kumaliza matatizo ya maji kwenye hasa ukanda huu wa ziwa na maeneo mengine, kama ambavyo unatazama sasa maji yamefika Igunga, maana yake yanasafiri kwenda Dodoma. Kwa hiyo ni matarajio yake kwamba ifikapo 2025 kumalizia awamu yake ya kwanza ya uongozi ili aende awamu ya pili, atakuwa na asilimia nyingi sana kwa wananchi ambao watakuwa wamepata maji safi na salama. Leo tunazungumzia maji tu, hatutaki tuzungumzie barabara, hatutaki tuzungumzie elimu, ni fedha nyingi ambazo zimeletwa. Leo tunaomba tu tuzungumzie maji, lakini nataka kusema kwamba mimi namshukuru sana mkuu wa wilaya, namshukuru mkurugenzi, mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani pamoja na wenyeviti wa vijiji kwa ushirikiano na usimamizi. Kwa fedha hizi zinapokuja, mimi nimesema sisi ni vyombo vya kuwasomea wananchi kwenye mamlaka mbalimbali. Tukimaliza kusema rais akileta fedha, wasimamizi wakuu ni mkuu wa wilaya, ndiye anayemwakilisha rais pamoja na mkurugenzi na timu yake. RUWASA inakwenda vizuri. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba mkuu wa wilaya nakushukuru sana kwa usimamizi wa karibu, ufuatiliaji. Sio mara yako ya kwanza kufika hapa, ni mara zote. Wakati tunakuja kwenye gari, mtu wangu wa habari alikuwa anasema ikipimwa hiyo gari ya mkuu wa wilaya kilomita ilizotembea kwenye miradi ya wilaya Magu, hii inapaswa sasa hivi ipumzike, uleteo nyingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Yetu mitatu ambayo tumetembelea leo ina gharama ya shilingi bilioni 9.3, lakini miradi yote hii ikishakamilika itahudumia wananchi wapatao 67,000, kwa maana ya kwamba mradi wa Bugando Chabula utahudumia wananchi 16,000, lakini mradi wa maji wa hapa Sagani Mwamabanza utahudumia wananchi 20,000 na mradi wa maji wa Nyang'hanga Iseni utahudumia wananchi 31,000. Kwa tuna hakika kabisa kwamba tutafikia ile ilani ya uchaguzi ya 2025 kwamba wananchi wataweza kupata maji 85%, kwa sababu sasa hivi tuko 75%.